Kama utatiliwa sumu ukiletwa nje, si utakula? Hujui, na ukiwa ndani utajua. Hayo ndio maoni yangu. Amani tuingie tu kwa serikali basi, hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine.
Kuna faida yoyote inapatikana? Ni kuingia tu.
Sawa.
Naona kwamba kilichofanyika ni swala la demokrasia, kwa sababu mawazo ya wengi kwanza yameheshimiwa, alafu ndio taratibu wa kisiasa katika nchi yetu, watu kupata maoni kama hivi. Utaratibu uliotumika mara hii kwa kweli ulikuwa ni utaratibu wa aina yake ambao kwa kweli kila mtu kwa kiasi fulani kajiridhisha na maamuzi yaliyopita. Kwa hiyo tunapongeza kwa hilo na tunapongeza viongozi na tunapongeza msimamo wa chama sana.
Chama pamoja na kamati ya chama niko pamoja nao.
Pongeza na nimeikubali kwa sababu wanapoingia kuna mengi tunayoyapata kulikoni wasipoingia. Kwa hiyo tutamuunga mkono 100% wenye kuipenda, wenye uchungu na Zanzibar. Pasipo kuingia yeye hapo kitu. Tuliona mengi alipokuwemo na tumeona mengi alipokuwa hayumo. Kwa hiyo sisi tuko pamoja naye popote alipo tupo.
Tamko la leo, kwanza ni pongeze kamati kuu ya chama na niseme tuna kama kijana naunga mkono maazimio yote yaliyotolewa na kamati kuu. Maoni zaidi ni kuwa ni kweli uchaguzi ulikuwa na figisu nyingi, kurubishani nyingi, lakini kwa uweledi wa viongozi wetu ACT Wazalendo nafikiri wamekaa, wamechambua, wamejadili na kufikia maamuzi waliofikia. Kwa hiyo kama mwanachama, kama Mzanzibari, kama mwananchi mpenda amani na maendeleo, naungana mkono moja kwa moja na maamuzi ya chama chetu cha ACT Wazalendo kuingia katika serikali. Kwanza tunahitaji utulivu wa nchi, tunahitaji kujipanga zaidi. Dhamira ikiwa njema ya kuleta mshikamano, maelewano baina ya wananchi, kuondosha chuki na ubaguzi, hakika tutaendelea pakubwa. Mimi nasimama na Zanzibar. Kuwa kitu kimoja si jambo baya, kwa sababu sote tunapigania fito kujenga nyumba moja. Kwa hiyo tunapoungana, huyu akachangia maji, huyu akachangia kamba, ni kitu cha kizuri sana. Niseme niwapongeze viongozi wetu wote kwa kuona umuhimu wa Wazanzibari kwa kitu kimoja. Chuki, hasama si jambo zuri wala si jambo linalopeleka mbele maendeleo ya watu.
Ukweli hasa kwa taifa linahitaji kiongozi, lakini utampataje kiongozi ambayo atathibitisha yeye ni mtu wa jamii katika taifa hili? Sasa maoni yangu kwamba ninachofikiria kwamba Tume ya Taifa ndo yenye kuweza kuthibitisha kwamba huyu ndo kiongozi wa kuliongoza taifa hili. Tunafahamiana vizuri. Sasa kuna question mark ambayo itashangaza. Hiyo tume yenyewe haiendi taratibu maneno ya ukweli kuhusu wale raia na wale wanaogombea katika taifa lile. Yaani tume haijatoa uthibitisho wa ukweli. Sasa kitu ninachokishangaa kwamba Maalim aende wapi? Inabidi lazima chama tukiulize, ende wapi Maalim? Hata chama kikisema kwenda kwenye serikali, serikali ipi hilo chaguliwa? Mbona hii chaguliwa haina uthibitisho wa ukweli ndani yake? Hapo sasa ndo panapo matatizo makubwa. Ndio ni kama ingelikuwa ni tume ina ukweli kabisa, au sio? Basi mbona ingekuwa ni kitu uzuri tu, kwa sababu hata sisi wale watu wa tume kama tungetaka kusema mahali wasiingie, basi wale watu wa tume wangetufuata sisi kwanza. Mbona mko hivi nyinyi? Mna imani gani zenu ambazo za kazi zenu sisi tulizikosea kama tume kuzifanya mpaka yakatokea haya? Kwa hivyo hapo ingelikuwa baina sisi na tume hadi ingelipatikana neno ambalo la ukweli. Lakini sasa tume ndio iko namna hiyo. Alafu tena ukamchukue mtu ambao ukampeleka tu kama vile chupa plastiki tupu inachukuliwa na maji inakwenda. Inakwenda. Sawa. Hayo ndio maoni yangu.
Nimepokea tamko hili kwa maslahi ya nchi yetu. Naona maamuzi sahihi, maamuzi magumu yenye mafanikio mbele patikana kuliko faida ya kukaa nje ya serikali. Zilikuwa siasa za vitisho, siasa za hasama, siasa za chuki, na tumefikishwa pabaya sana, haijapata kutokea. Kwa hivyo nawasifu sana viongozi wetu ndani ya hali hii ngumu tulikuwa tunayo, wameweza kuliangalia. Hakuna jambo kama suala la kukaa karibu na kusuluhishana na kuangalia hatima ya nchi yetu mbele, bila kujali maslahi ya vyama vyetu, kwa maslahi ya Zanzibar yetu na umoja wetu. Kwa hilo mimi kama Baba Barza nawapongeza sana ACT. Sikutegemea kwamba watakuwa mashujaa wa kutafuta maamuzi kama haya.
Kwa sababu leo kidogo na sisi tutakuwa lau tumo katika saumu, tutapata lau na sisi kuchangamka, roho zetu zimevunjika, hatuna raha yoyote. Lakini wangekuwa tuna japo wawili watatu kidogo, na sisi tutajua tupo na tupo hai. Hii hauna pingamizi, kono 100 kwa 100.
Mimi kama mimi kama Mzanzibari, basi nafsi yangu hasa inapinga chama cha ACT Wazalendo kuingia ndani ya serikali ya umoja ya kitaifa. Lakini upande wa pili kwamba chama ni chama na chama kina viongozi makini, kwa kuheshimu viongozi na kwa nia thabiti, basi nakubaliana na chama kwa sababu kimefanya maamuzi baada ya viongozi kukaa kutafakari kwa upana mrefu. Huo upande mmoja. Lakini upande mwingine naiomba serikali kama serikali, siwaombi wana CCM, naiomba serikali kama serikali ijue na ithamini mchango wa ACT Wazalendo kufanya maamuzi ya kuingia ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu halikuwa jambo dogo, kutokana na kwamba mikwaruzo yalivyokuja na yote wakaamua kusahau na kuweka pembeni, kuweka mbele maslahi ya taifa kwanza. Kwa hiyo naiomba serikali kama serikali ilijue hilo na ilitizame kwa mtazamo wa kibinadamu, ijue kwamba hawa wamefanya maamuzi ya kuiwekea taifa kuliweka mbele zaidi kuliko chama na mambo mengine zaidi. Mimi siangalii faida hasa, ninachoangalia ni taifa mbele, na ninaamini kwamba ikiwa serikali kama serikali itaamua kulitizama kwa upana mrefu, basi faida haitokosekana. Kwa hiyo tunachoomba kwamba serikali wajue umuhimu wa chama cha ACT Wazalendo kuingia hapo, basi faida itakuja.